Sasa mwezi huu wa sita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tarehe 28 tunayo dua kubwa hapa. Dua yenyewe litakaloambatana na dhiraa 12 na kisomo chake ni zile sura saba zinazoitwa Munjiyatu. Maana ya Munjiyatu, ukizisoma au kusomewa, Mwenyezi Mungu anakuvua matatizo makubwa. Dua yenyewe inaambatana na hizi sura, lakini pia inaambatana na aya saba. Maana kuna sura saba, lakini pia kuna aya saba. Hizi aya saba pia zinaitwa Sab'atul Munjiyat. Ni aya saba ukisomewa au kuzisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuvua matatizo mazito, matatizo makubwa. Lakini pia mchele lazima uwepo na lazima upimwe dhiraa 12 kama tutakavyoelekeza. Sasa dua hii ya zinguo la mchele itafanyika tarehe 28 ya mwezi huu wa sita mwaka huu wa 2026. Itakuwa ni siku ya Jumapili. Zoezi litaanza mapema asubuhi na linakwenda kukoma saa 7. Kisha zinakatwa kamba, zinaunganishwa. Zile kamba ndio unapimwa wewe dhiraa 12, na kipimo ni kuanzia kwenye hiki kidole cha katikati mpaka kwenye fundo hii ya mkono, maungio ya mkono wako. Ukipimwa mara moja ni dhiraa moja, ukienda mara 12 ndio dhiraa 12 hizo. Baada ya kuwa umepimwa dhiraa 12, zile dhiraa 12 kuna lazima zisomewe. Zikishasomewa zile dhiraa 12 ndio unapewa ruksa wewe uikunje vizuri, ufunge kwenye kitambaa, ulalie. Na hapo unakuwa unalalia kitu chenye khawas, kitu maalum chenye siri kubwa. Na jana tu hapa nimezuia baadhi ya watu kunihadithia walioyaona baada ya kuwa wameanza kuzilalia zile dhiraa 12. Tukasema kwamba hatuna muda, tafuta siku ambayo wewe utapata fursa uje uhadithie kwa utuvu ili tukupe tafsiri yake. Yaani zinguo linaanza kufanya kazi pale tu utakapoanza kulalia. Na jana nilieleza matibabu kwa njia ya kulalia ni jambo lilikwishatuka hili. Ukisoma kisa cha Abi Dujana alipoandikiwa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa kailalie, ikawa ni sababu ya kumwangamiza jini anayeitwa Amirul Baiti. Kwa hiyo matibabu kwa njia ya kulalia ni jambo ambalo limetuka kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na elimu ya tiba msingi wake kwanza ni utafiti. Baada ya kuwa umefanya utafiti, unafanya majaribio. Hiki nilichokifanyia utafiti ni kweli kitanifaa? Ni kweli ni tiba? Ndio unafanya majaribio. Ikiwa kitakutibu hicho ulichokifanyia majaribio, ndio tiba yenyewe. Ndio msingi wa elimu ya tiba. Kwa hiyo bila shaka tunapokuambia upime dhiraa 12, zisomewe, uzilalie, ni vitu ambavyo tumefanya utafiti wake na pia tumefanya majaribio yake, na watu wengi wamefanikiwa biidhnillahi tabaraka wa taala.